Kidogo. Pressure ilikuwa kubwa sana. Nafikiri idadi ya mashabiki ambao walikuja haiwezi ikazidi 8,000, lakini wanajeshi waliokuwa uwanjani walikuwa wengi kuliko mashabiki. Kwa maana yake ni kwamba tumecheza mechi katika mazingira magumu sana. Majukwani, kwenye pitch, hali ilikuwa ngumu sana. Lakini kwa sababu tuna wachezaji ambao wana experience na waliandaliwa vizuri kisaikolojia, wakaweza kupambana na hiyo hali na kuweza timu kupata matokeo. Kwa hiyo huu ushindi ambao tunaosherehekea leo haukuwa rahisi ndani na nje ya kiwanja.
Ni hatua gani sasa mnazichukua baada ya zile fujo kufanyiwa?
Of course hiyo ni issue ambayo ipo chini ya ofisi ya mtendaji mkuu. Kwa hiyo sisi tunadili sasa hivi na kurudi nyumbani, tumerudi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye mchezo unaofuatia wa ligi, lakini lazima ofisi ya mtendaji mkuu itafanya jitihada za kuwasiliana na CAF kwa ajili ya kupata taarifa zaidi ya kilichotokea pale na nini tutegemee kwenye hatua ya makundi.
Sawa. Ali, mmepangwa kuelekea mmefanikiwa kupita group stage.
Safari unaniacha kaka.
Mmefanikiwa kufika group stage ya kombe la shirikisho Afrika.
Swali la mwisho hili.
Mipango ikoje kuhakikisha mnawakata kiu mashabiki wenu na performance inakuwa nzuri huko?
Young Africans ina wachezaji bora. Wakati nikilisema hili wengi mlikuwa kama mnanibeza. Sisi tuna wachezaji bora ambao wanaweza kucheza dhidi ya timu yoyote ile Afrika. Sasa kwenye hii hatua ya makundi, sisi focus yetu sio kumaliza nafasi ya pili. Tunataka tuliongoze hilo kundi la shirikisho na ikiwezekana mwaka huu sisi tucheze nusu finali. Tuna huo uwezo. Hebu nikumbusheni nyie, timu ya Tanzania ambayo ilishinda Uarabuni ndani ya dakika 90, timu ipi hiyo?
Dar es Salaam Young Africa.
Wajibu hawa waandishi, timu gani?
Dar es Salaam Young Africa.
Sasa mkiwa mnaiandika Yanga, andikeni kwa heshima. Ndio timu pekee Tanzania ambayo inaweza ikaenda Uarabuni na ikashinda mechi dakika 90. Hamna timu nyingine za kufanya hivyo.
Ali Kamwe, kwa kifupi tu.
Kwa kirefu hicho.
Kipindi mnaondoka Dar es Salaam kuelekea Tunis, wengi walikuwa wanawabeza na walikuwa wamewakatia tamaa kwamba hakuna mnachoenda kufanya, mnaenda kukamilisha ratiba ikiwemo swaiba yako, rafiki yako, msemaji wa Simba Ahmed Ally. Una nini cha kumwambia mara baada ya nyinyi kupindua meza?
Je, ni wapi safara bwana?
Watu msifie Shoboi na.
Des Young Africans, parce que beaucoup de fans, ils arrêté ce moment ici, ce que vous avez fait là-bas à Tunisia.
Bon, on était obligé d'être qualifié, donc je vais seulement demander à nos fanatiques d'être plus confiants avec nous. On sait bien qu'ils aiment la victoire. C'est ça qu'on a fait aujourd'hui. C'est bien maintenant.
Vous êtes rentré à la maison maintenant pour continuer avec les NBC Premier League. Qu'est-ce que vous les promet?
Bon, c'est un match très difficile. Kagera Sugar, c'est une bonne équipe. On sait bien que si on gagne ce match, il y aura la différence de 5 points contre notre rival adversaire. Donc, on va être bien concentré pour gagner ces matchs.
Ah, il demande, qu'est-ce que tu peux leur dire les fans des Young Africans?
Kuanguka na kuanguka bure. Ya interview na nani wanafuata hao. Sisi tumsubirie rais.